Hiyo mimi aliyebadilisha dini kwa Muislamu nampa bambam. Sababu mama yake ni Mkristo. Mama yake huyu jamaa si Mkristo. Baba yake si Mkristo. Atazaa mtoto nani? Muislamu. Kwa hiyo Muislamu huyu atakuwa na babu Mkristo, bibi Mkristo. Ikitokea fujo ya kidini hao hawatagombana. Sababu ipo babu yako. Kumbuka. Si umeelewa? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha wewe kama hivyo wewe ukibadili kama Muislamu ukaoa, mimi nafurahi sana. Huko mbele ya safari kutokea vita ya kidini, Waislamu watoke, mtashangaa mwingine mjomba, mwingine binamu, mwingine shangazi, mwingine mtoto wa mama mdogo. Ah, mtabaki bwana basi bwana. Maisha yaendelee. Kila mtu aende msikitini, mwingine kanisani. Mnakuwa wamoja zaidi. Dini, mtu kwa dini fulani, kwa kushoto kulia ni utashi wa mtu tu. Hata Mungu alisema siwalazimishi mnifuate. Nimeweka njia mbili mbele yenu, uzima na mauti. Lakini sipendi.
Pesa kidogo tu kidogo tu nini na nini. Hiyo ndio kauli ambayo imekuwa ikitrend sana kwa siku za hivi karibuni. Sasa hivi imeenda mbali na kumkuta kijana ama best of R&B, hapa namuongelea Ben Pol, Ben Pizzo. Ben Pol ameingia kwenye hiyo trending ama hiyo kauli, huku watu wakifananishana kwamba ama watu wakiongelea kwamba pesa kidogo tu unamkana Yesu. Hii imekuja baada ya Ben Pol siku kadhaa zilizopita ama siku ya Ijumaa kuonekana akiwa msikitini, huku vyeti vikionyesha kwamba jamaa kabadili dini na kuwa Muislamu nowadays. Watu wamekuwa wakitoa comment tofauti tofauti, lakini hili ni swala la imani, kila mtu ana imani yake. Cheti kimekuwa kikisomeka hivi: Masjid Mamur in the name of Allah, yani maana yake in the name of Allah the most gracious the most merciful, a declaration of conversion to Islam, yani ni kiapo kubadili dini kuwa Muislamu. Wakionyesha jina kamili Bernard Paul Mhasganga, Mr. Mganga. Previous religion au dini aliyotoka alipokuwa Ukristo. Tarehe, kabila I mean Mgogo. Jina walobadilisha Beham Paul Mnyaganga. Mahali hapo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Mahali ambapo ameconvert hiyo dini yake Mbezi Beach. Mahali msikiti, yani msikiti jina la msikiti Masjid Maamur kama nilivyotaja hapo awali na maelezo mengine kama hayo. Basi bwana Ben Pol ameingia kwenye trending baada ya kubadilisha dini na kuingia kwenye Uislamu rasmi, huku watu wakifananisha na kwamba ama zikija tetesi tofauti tofauti kwamba Ben Pol amebadilisha jina kutokana na mwanadada ambaye akampata sasa hivi ambaye yuko kwenye mahusiano naye, huyu ni mtoto wa Kiarabu. Majina kadhaa ama wiki kadhaa baada ya Ben Pol kuonekana akifunga ndoa kanisani na mwanadada kutoka Kenya Anerlisa, ndoa ambayo haikutangazwa tarehe kwa umma ama ilikuwa kifamilia zaidi, ila tumekuja kushuhudia picha zao wakiwa kanisani, huku watu wakitoa conclusion kwamba wawili hao wamefunga ndoa. Lakini vitu vimekuja kuwa tofauti baada ya siku kadhaa ama wiki kadhaa kuonekana Ben Pol akiwa msikitini tena. Watu wakarudi back kwenye akaunti ya mwanadada Anerlisa kutoka Kenya na kuona akiwa amefuta picha zote ama videos clip ambazo alikuwa na bwana Ben Pol, wakimaanisha kwamba mahusiano yamekwisha. Nini maana? Sababu ni ndoa ambayo ina muda mchache. Tumeona ndio wamedumu kwenye uchumba kwa takriban miezi miwili, lakini ndoa ndio kwanza ilikuwa changa. Imekuwaje ikakatishwa hivi ama siku kadhaa tu ndoa ikaisha? Nini maana yake? Okay, watu wamekuwa wakitoa comment tofauti tofauti, huku wengine wakisema kwa sababu bwana Ben Pol amepata mdada huyo wa Kiarabu na mdada pesa ipo, kwa bwana Ben Pol ameamua kuconvert dini na kwenda kwenye Uislamu. Lakini hii imekuja kujibiwa tofauti na mzee wa upako, mtumishi wa Mungu Mchungaji Anthony Lusekelo, huku yeye akisema kwamba akielezea kwamba Ben Pol yeye ni Mkristo, baba yake Mkristo, mama yake Mkristo, yeye ni Mkristo, akizaa mtoto Muislamu.
Mtoto akiangalia babu Mkristo, bibi Mkristo, kwa hata ikitokea vita ya kidini hapo mtoto atakuwa hawezi tena kupambana, maana ndugu zake ama familia yake hiyo ni Wakristo. Kwa akimaanisha kwamba huo wote ni umoja, kwa watu wasichukulie tofauti. By the way, hii ni dini, huwezi ukamwingilia mtu kwenye maamuzi ya dini. Mwisho siku wote tuna kila mtu atapita njia tofauti tofauti, ila wote destination yetu ni kwa Mungu. Till next time, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye.